Bwana, hapa bado tuko maeneo ya uwanja wa Benjamin Mkapa na hili ndio geti maalum kabisa kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba. Lakini kwa sababu leo uwanja wote ni wa kwao, mageti yote leo ni ya kwao. Aliye mbele yangu hapa ni Shehe anatoa kisu sasa, hii hatari. Ah, katoa kisoswadu. Bwana Shehe, niambie mzee wangu, jina lako nani?
Mimi naitwa Hatib Bilali.
Bwana Shehe Hatibu, sasa hapo baadaye kidogo mnaye hapa National Rally. Wana Simba wote wananiambia National apigwa goli 3 na kuendelea. Mimi kama mwandishi naogopa, unajua National Rally mzee wangu hawa. Klabu nambari 1 Afrika, klabu ya karne, bingwa mtetezi. Juzi tukampiga Zamalek kwenye mashindano ya FA ya kwao huko Dubai, Qatar sijui. Wewe unaamini kwamba mnyama leo anampasua mtu goli nyingi hapa au anashinda kawaida?
Mpira unakwenda katika vipindi tofauti tofauti. Swala la Al Ahly kushinda kwao sio swala jipya. Swala la Al Ahly kuwa bingwa mtetezi sio mpya kwenye mashindano. Ni bingwa wa karne, ni bingwa wa historia. Lakini anapokuja katika taifa la Tanzania, hususan anapokanyaga uwanja huu hapa, kila mmoja anajua habari yake. Ndio maana kwamba CAF wenyewe wanajua habari ya Al Ahly na Simba Sports Club Tanzania ni kitu kingine katika ukanda huu wa Afrika. Dunia inasimama. Kila mmoja anatamani kuona mechi hii. Ndio maana hakuna kiongozi yoyote wa mpira katika bara la Afrika alobize na mechi yoyote tofauti na mechi ya Simba na Al Ahly. Wametaka kuwapa uhuru, wamewapa ushirikiano viongozi wa mpira, watu wa mpira waifuatilie mechi ambayo ni mechi sahihi katika mashindano haya. Ni nani? Simba Sports Club kutoka Tanzania dhidi ya Al Ahly kutoka Egypt. Ni mechi ya kiume, mechi dume. Sisi tunaamini kwenye mpira lolote linawezekana. Ila kwa namna tulivyojiandaa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu yuko upande wetu. Tumeomba, tumekesha. Leo hii tunakwenda kutimiza malengo yetu katika klabu bingwa. Hatua yetu ya kwanza tunatamani kufika nusu fainali ya mashindano haya. Ubingwa ukija basi ni kudra za Mwenyezi Mungu. Tunakwenda nusu fainali. Tunakwendaje? Ni mechi yetu ya mwisho ambayo tunatakiwa kuiamua hapa nyumbani. Kwenda kwao tutakwenda kulinda matokeo tuliokuwa nayo. Tukipata sare kwetu basi tutajua tunaenda kwa kutafuta matokeo. Ila la kwanza kwetu ni ushindi. Haijalishi goli moja, goli tano, goli nne, kwetu kwanza ni nini? Ni ushindi. Tunatembea na Mwenyezi Mungu mmoja, tunaamini tutapata matokeo.
Haya matokeo ndio tatu hizo unazungumza au matokeo hata moja bila fresh?
Kaka, sisi tunaamini kwenye imani. Ikitokea goli tatu kwetu itakuwa ni surprise. Tutakuwa tumeofa Al Ahly. Naamini watakwenda kujiuliza zaidi. Lakini tunachokitaka wana Simba ni ushindi. Kuanzia goli moja kwenda mpaka 8 sio mbaya. Yaani kuanzia goli moja kwenda mpaka 8 sio mbaya. Tunaiamini timu yetu. Hata tukiwa na wastani wa goli moja kwenda kwenye ardhi yao ya nyumbani kwao, kwenda kupambana na kupata chochote inawezekana. Kwa kilichopo kwetu kwanza tupate matokeo. Tunakwenda kupataje matokeo? Ni apochi ya mwalimu na ubora wa wachezaji. Mohamed Hussein, Shomari Kapombe la Kredi. Ukiangalia Baka, ukaja ukamwangalia mwenzake nani Shemalondo, ukaja ukamwangalia labda atakapoamua kwanza pale katikati. Akiamua kuja na Kanuti, kaja na Basari, akiamua kuja na Ngoma, kaja na Mzamiru. Ni yoyote atakaye kuja akiwa form, Al Ahly habari wanayo uwanjani. Wataomba maji. Wataomba maji.
Omba maji.
Iwapo wachezaji wetu watakuwa fit, tukaenda kwenye mchezo tukiwa tunauhitaji mchezo. Kwa sasa sisi mpaka sasa hivi mashabiki tunauhitaji. Viongozi naamini wanauhitaji. Kinachobaki ni majukumu ya wachezaji pamoja na mwalimu. Mwalimu awaelekeze, wachezaji wenyewe wanajua. Hamna mchezaji wa Simba anaenda kucheza hatua hii kama ni mara yake ya kwanza au ya pili. Wote ni wazoefu, wote wanajua. Kila mchezaji wa Simba anajua thamani na aina ya shabiki. Hapa kuna mashabiki wametoka tofauti, sehemu mbalimbali. Mimi nimetoka Bukoba, kuna watu wametoka Mwanza, kuna watu wametoka Mbeya. Kuna watu wengi mpaka wengine wanapata ajali njiani kwa ajili ya Simba. Mashabiki wanajua kwamba sisi tunakwenda kutimiza wajibu wetu. Lengo yetu ni kukaa majukwani na kuisupport timu. Ni kupoteza zile tulizokuwa nazo mfukoni pamoja na mida yetu kuisupport timu. Wachezaji wanatakiwa wajue kwamba hawa wameacha shughuli zao. Kuna watu wengine hawajafuturu mpaka sasa hivi, watu wengine wataikosa daku ya leo, kuna na wengine watashindwa kufunga kesho kwa sababu ya safari. Ina maana wataipoteza ibada kwa ajili ya Simba. Wachezaji wanatakiwa kujua kwamba hawa raia walioko hapa wapo kwa ajili ya kwetu sisi. Yaani hapa tunapoenda sio kwa ajili ya Mo, sio kwa ajili ya Babla wala Try Again. Tunakwenda kwa ajili ya Simba Sports Club. Ni jukumu la nani amelibeba? Mzigo wa mwisho tumekwenda kuachia wachezaji wetu. Wao ndio wenye maamuzi. Mwalimu atakayeanza naye lazima ajiamini. Ajue yeye yupo Simba kwa ajili ya kuitetea Simba. Awe Chasambi, awe Babasari, awe Jobe, awe Fredi, yeyote atakayepewa majukumu ya kwenda kucheza katika uwanja huu, Lupaso, ajue kwamba ni jukumu la kumuua Al Ahly kwa namna yoyote. Tunachokiomba sisi ni dua, hatuna uwezo wa kucheza. Wao ndio wanakwenda kumaliza mechi. Mwenyezi Mungu awatangulie, sisi tupo nyuma yao. Sio Solidarity Tanzania, hii ni Solidarity Simba.
Lakini shughuli sio ndogo. Hao unaona hapa ni mashabiki. Hii ni mistari mirefu kabisa.
Hakika leo hii ni historia inaandikwa na mnyama Simba. Hii ni historia kubwa, mashabiki wamejitokeza wa kutosha. Kama unaumia macho kaa pembeni mzee wangu. Unaweza kushuhudia namna ambavyo Benjamin Mkapa imechafuka. Benjamin Mkapa imetapika. Hawa ni wanachama wa Simba, mashabiki wapo tayari kuishuhudia Simba wao inakwenda nusu fainali.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.